Mpenzi mtazamaji wa channel ya Wiso, basi nikukaribishe kwenye channel yetu pendwa kabisa. Hii ni channel kwa ajili ya mchezo wa Wiso. Kama unataka kujua habari mbalimbali kuhusiana na mchezo wa Wiso, jinsi unavyochezwa, maendeleo ya mchezo wa Wiso, lakini wewe ni mdau pia katika michezo, basi usiwe mbali na channel ya Wiso, kwa sababu channel ya Wiso inakuja kuelezea mchezo mpya kabisa duniani ambao umebuniwa na Mtanzania huyu ambaye anayezungumza sasa. Mimi naitwa Sir Wilson William Soli, ni mbunifu na muasisi wa mchezo wa Wiso duniani. Ni Mtanzania na mchezo wetu huu ni wa Kitanzania. Kwa hiyo tulianza kwa kufundisha shule za msingi. Haya ni maandalizi sasa ya kuelekea kwenye mashindano na bonanza hili.
Namba 5 ana kazi gani kwenye huu mchezo? Namba 5 anafanyaje? Mtu mmoja aelezee. Ehe. Mistari yake ni upi na upi? Ngoja ngoja. Wewe. Si ndio? Huyo ndio kazi ya nani? Namba 5. Namba 1 anakaaga wapi kwenye uwanja? Mwisho kabisa, si ndio? Ehe. Na kabla mjaanza kucheza mnajipanga kwenye vyumba gani? Wewe. Na wale wanaozuia? Ehe, kwenye namba, sawa eh? Good kabisa, jipigieni makofi. Sasa tunafanya kitu kinaitwa gwaride la mazoezi. Sema gwaride la mazoezi.
Mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma. Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Twende, twende, inua miguu. Twende, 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 twende. Kati, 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 kati. Wewe unaweza, naweza. Unaenda wapi? Wewe unaweza, naweza. Sasa wote tuseme mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele, nyuma. Pembeni kulia, pembeni kushoto, pembeni kulia, pembeni kushoto. Inua miguu, twende, twende, twende. Inua miguu, twende, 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 twende. Kati, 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 kati.
Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sir Wilson pamoja na Wiso TV au Wiso Channel, leo hii tupo kwenye shule ya msingi Muhanga sambamba kabisa na shule ya msingi ya Nyerere hapa Singida. Leo ni tuseme maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye bonanza letu kubwa kabisa la utambulisho wa mchezo wa Wiso tuseme duniani, maana ndio mara ya kwanza tunafanya Singida. Kwa hiyo leo tuko kwenye maandalizi ya mwisho na pia nipo na walimu hapa ambao wapo, walimu wa michezo kutoka kwenye shule hizi mbili. Kwa hiyo kesho pia kutakuwa na kivumbi, hizi shule mbili zitaenda kushindana kwenye onyesho kubwa kabisa la utambulisho wa mchezo wa Wiso duniani. Mimi naitwa Sir Wilson, ndio mbunifu na muasisi wa mchezo wa Wiso duniani. Basi walimu pia nao wataongea leo na wanafunzi wenyewe pia watazungumza, watasema Wiso wameipokeaje.
Naitwa Mwalimu Omari, nafundisha shule ya msingi Nyerere. Na kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza nishukuru mkufunzi aliyobuni mchezo huu. Tulipopokea na kusoma yale maandiko yake, kwa kweli tumeona ni mchezo mgeni ambao hatujawahi kusikia. Kwa mara yangu ya kwanza, yani kama mwalimu wa michezo, nimeusikia mwaka huu mwezi Aprili 2026. Ni mchezo ambao ni mzuri, mchezo ambao unafikirisha, mchezo unaotumia akili na mwili na afya ya mtoto. Kwa hiyo kwa ujumla mchezo huu ukiuangalia tu unavutia. Kwa maana hiyo basi sisi wadau ambao ndio wa michezo, mimi ni mwalimu wa michezo kutoka shule hii, mimi binafsi nimeupenda.
Natarajia kuendeleza kutokana na jinsi nilivyopata mafunzo kutoka kwa mkufunzi mkuu. Hivyo basi, kwa walimu wote wa michezo nawaomba mpende huu mchezo, jaribu kutengeneza viwanja ili tuweze kuendeleza uonekane na ujulikane kokote duniani.
Ni mwalimu wa michezo shule ya msingi ya Nyerere hapa Singida. Kwa hiyo mwalimu, mimi nakushukuru sana.
Nikushukuru pia.
Nashukuru sana kwa sababu tumepokea mchezo vizuri. Watoto wameuelewa mapema sana. Leo ni siku ya tatu, lakini wanajua sheria zote na wanacheza mchezo. Basi Mungu awabariki sana.
Shukuru sana. Asante sana. Huu mchezo nimeupenda bwana.
Naam, naam.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Sawa.
Leo ni siku ya mwisho ya mazoezi kwa ajili ya kuelekea kwenye bonanza kubwa la utambulisho wa mchezo wa wiso duniani. Tunazungumzia mkoa wa Singida ndio umeteuliwa, lakini sio mkoa tu, na shule ambazo kwa mkoa wa Singida tumeteua shule 10 tukijumuisha sekondari 5 pamoja na shule za msingi 5. Kwa hiyo hapa tuko katika shule mojawapo. Kwa hiyo mwalimu naye wa michezo atazungumza. Mwalimu wa michezo atazungumza ameupokeaje mchezo, lakini pia wanafunzi na wanafunzi pia watazungumza baadaye kama nilivyowaambia mwanzo, wote watazungumza. Kwa hiyo nimkaribishe mwalimu. Mwalimu, karibu sana.
Kwa majina naitwa Zaina Hassan Mazala, ni mwalimu wa michezo shule ya msingi Mughanga. Kwa ufupi, mchezo wa wiso tumeupokea vizuri sana, tumeupokea kwa mikono miwili katika shule 5 za msingi na shule yetu ipo. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata nafasi hii. Watoto wamecheza, wameenjoy sana na wameufurahia sana mchezo wa wiso, kwa sababu mchezo huu ni mchezo unaotumia akili, maarifa pia. Ni mchezo mzuri. I think kama kungekuwa kuna uwezekano mchezo huu kwa walimu wengine wote wa manispaa, mchezo huu uchezwe asubuhi kabla watoto hawajaingia darasani, kwa sababu ni mchezo ambao unahamasisha watoto kwanza kujituma na kujitambua. Ni mchezo unaochangamsha mwili pia. Ushauri wangu kwa walimu wengine wote wa manispaa na Tanzania nzima, naomba walimu wote waupokee huu mchezo, na sio kwa wanafunzi tu. Ushauri wangu ni kwamba hata walimu sisi tungefanya mashindano ya wiso, tushindane shule na shule, hatimaye tufike hadi mkoa na taifa. Ni mchezo mzuri kwa kweli, mchezo mzuri sana.
Kwa majina naitwa Jackson Jim, nasoma darasa la 5 shule ya msingi Nyerere. Mchezo wa wiso ni mzuri, tunatakiwa tucheze wote. Namba 5, nacheza mstari wa mbele na mstari wa katikati. Kwa majina naitwa Fatima Suleiman, nasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Nyerere. Mchezo wa wiso ni mzuri sana, natumia akili na mwili pia na ujanja. Nacheza namba 5 katika mchezo huu.
Kwa majina naitwa Lukman Shaban, nasoma shule ya msingi Nyerere, darasa la 5. Mchezo wa wiso nimeona vizuri na naona ni mchezo mzuri. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafundishe na wengine ili waelewe kucheza.
Kwa majina naitwa Isa Hamisi Ibrahim, nasoma katika shule ya msingi Mughanga, darasa la 6. Mimi ni mchezaji wa mchezo unaoitwa Wiso, na mchezo unaoitwa Wiso nimejifunza kuwa tunatumia akili na mwili, na pia faida zake inatupatia afya na ajira, na pia tunawaambia washindani wetu kuwa tutawashinda sababu mchezo ni mzuri na tumeuelewa. Mimi nacheza namba 5.
Kwa majina naitwa Mohamed Ramadhani Juma. Katika mchezo wa wiso natumia akili na mwili na ni mchezo unaokupatia afya na ajira. Mimi nacheza namba 4. Tunaambia wapinzani wetu mchezo wa wiso tumeuelewa na kesho tutashinda.
Kwa majina naitwa Oliver Frank, nasoma darasa la 6 katika shule itwayo shule ya msingi Mwanga. Naupenda sana mchezo wa wiso. Mimi nasimamia namba 5.
Kwa majina naitwa Vijana Patrick Pius, nasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Mughanga. Katika mchezo wa wiso, mchezo wa wiso unahitaji kutumia akili na mwili. Na washauri wanafunzi wenzangu wa shule hii na shule mbalimbali waongeze bidii na wajiunge katika mchezo wa wiso. Mimi nacheza namba 2. Kwa majina naitwa San Selemani, nasoma shule ya msingi Mughanga darasa la 6. Katika huu mchezo wa wiso unahitaji akili na mwili. Bila kutumia akili na mwili hautouweza. Na ninawashauri Watanzania wenzangu waweze kujiunga katika mchezo wa wiso. Mchezo wa wiso ni mzuri na ni afya na ni ajira. Mimi nacheza namba 4.
Wiso ni afya ni ajira.
Ila yule pale hawezi.
Namba 5 njoo hapa. Njoo zuia huku, zuia huku. Hapa.